Umekuja. Yani njaa hapa ilikuwa karibu iniue, yani kabisa nasikia tumbo linaninyonga kaka. Lakini umefanikisha.
Ndugu yangu. Hey. Nimefanikiwa lakini kaka.
Hapo afadhali aise.
Ila hii huu unga unaona huu haujatoka kwa bosi. Bosi kasema kazi yake haijakamilika, tumeifanya vibaya, kwamba tuirudie.
Kivipi sasa?
Huu unga nimeenda kwa nanili pale mgawani ndo kanikopesha unga wa 500.
Kwamba tuirudie?
Tuirudie eti ndo atatulipa hela yetu.
Haijakamilika wapi? Sasa tupa futi 25, si tumepiga futi 25.
Sasa ndo hivyo, amesema yeye kazi yake haijakamilika. Nimeenda mgawani kwa Mangi pale ndo kanipa unga wa 500.
Hivi huyo bosi ni mkuda eh? Lakini si nikwambia huyo bosi sio mwanangu. Huyo bosi mwanangu atatuua ndugu yangu. Sasa fikiria kibao tulichokipiga pale jinsi tulivyosota, mwanangu anakuja kuambia kwamba unga huja na nini kazi haijakamilika.
Ila kaka, nimekumbuka kitu na inatakiwa tushauriane. Mdogo, usinidharau kwa sababu mimi ni mdogo, naweza nikakushauri kitu tukitimiza tutafanikiwa.
Kitu gani tena? Sasa lawama za bosi unaanza kuhamishia kwangu eh?
Unakumbuka? Hapana. Unakumbuka ile hela ya juzi? Kile kibarua cha kule tulimaliza? Walitulipa hela yetu kabisa. We kama kakangu ukachukua hela nyingi, mimi nikachukua hela yangu nikamtumia mama nyumbani, alikuwa anaumwa, nikabakiza hela kidogo. Wewe ukachukua hela yote ukaenda shopping ukanunua nguo. Ona kama hii nguo ununue 30,000, ulikuja unaniambia hii suruali ununue shilingi 25,000, kiatu 50,000. Baada ya kuwekeza uwekeze kidogo kidogo. Yule binti wa kule unamkumbuka? Na nishaga kuambia mambo ya wanawake achana nayo, mademu mademu, ukamnunulia iPhone.
Ah, kaka.
Hivi tungekuwa tunatunza kidogo kidogo, tungekosa hela ya kununua unga. Ona ulivyovaa hivi, mtu akija sasa hivi akakuta unga wa 500, mtopo wa 100,000.
Tena usiongelee yule demu kabisa. Kaka ise tutakosana. Hivi unajua yule demu alinifanya kitu gani? Yaani yule demu licha ya kumpa ile iPhone ile, sasa hivi yuko wapi? Alienda zake Dar es Salaam, nampigia simu anazikata.
Sasa sikuchunwa
Sasa sikia. Mimi katika yote nimejifunza. Unasikia, nataka nikwambie kitu hichi kimoja. Mimi kuliwa hivi njaa toka asubuhi, sasa hivi saa 12 tunasubiria hata jela ipo. Mimi sijapenda, sawa? Lakini sasa najua kilichotuponza ni kwa sababu sisi hatujiongezi kuchukua hela. Kama tunapata 50,000, kama tunapata 50,000 tukara 20, 20 tukatunza, hata kama ni 10,000 tukatumia huko nyumbani, sawa.
na unapenda usharovaro eh?
Sasa hapa tufanye kitu kimoja. Mimi masuala ya mademu nimeacha, sawa?
Njaa bana kaka, hapa tuongele kitu kimoja kuhusu msosi.
Aha, masuala ya mademu, yani mimi na mademu yamekuwa mafuta na maji. Mademu sijui bata sijui nini, vyote nimekatia hapo.
Tunapikaje sasa?
Sasa hapa sasa cha kufanya hapa, ina maana hakuna mboga yoyote sasa.
Na ila nimekumbuka juzi ile nyanya, si tulibakiza nyanya moja ndani.
Nyanya moja kweli ipo?
Kumbuka vizuri ile mboga ya juzi.
Sasa hata kama kuna nyanya moja, ina maana tafanyaje?
Hapo si kaka, inatakiwa tufanye ubunifu tuweze kula. Mimi nimejitahidi kukopa unga wa 500.
Kachumbari, labda kachumbari.
Sawa, si tutakula lakini.
Ah, nimekumbuka. Siku moja nilikuwa nafanya kazi na wale sijui makabila gani, sijui wanaitwa wa Sphinx, sijui wa nini. Walikuwa wanachukuaga nanili unga, wanachanganya, wanasongeana na nyanya wanakata na kitunguu, wanatia na chumvi, wanasongeana.
Hey. Acha.
Unajua maisha sio maisha kwetu tu, maisha kuna siku yanafika yanabana. Kwa hiyo wanakuwa tujaribu hiyo. Unasikia? Hata kwenye nini shaka waya hata waona wale wanaosongeana na nini ndizi na nanili.
Yaani
Ebu leta hiyo nyanya basi nini.
tunakula remix leo.
Sasa wewe cha kufanya. Naona moto umeisha. Fata kuni.
Sawa.
Fata kuni mimi nikuonyeshe hapo.
Ila mambo ya mademu.
Mademu hiyo nimekuambia, mademu hiyo, yani swala la mademu kaka. Swala la mademu nakwambia mafuta na maji, yani paka na panya. Unasikia? Kwa hiyo mademu yani nimeokoka, ya I swear I swear to God.
Haya sawa. Haya poa.
Yaliponifikisha mademu yani hiyo nimeokoka. Yani hilo wala usijali. Fata kuni faster. Gari kenyewe kanalinganaje sasa?
Gani dada?
Fresh za wewe?
Ah, salama tu.
Niambie.
Ah, hongera, unapendeza sana.
Asante, umeadimika kumbe.
Ah, mwanangu, mimi nilikuwepo huko nchi za nje huko.
Oh, na hapo unafanya nini?
Hapa nimekuja kumuona mshikaji, manake kuna ndugu yangu alisema atakuja huku mjini.
Mm.
Si unajua kama sisi masuala ya kubana banana kama sisi hapana, watu wenye hela zao yani. Kwa hiyo sasa ikabidi mimi nije huku, kuna mtu ameniambia kwamba naweza nikapata kiwanja.
Oh, kumbe.
Unaiona hiyo nyumba?
Eh.
Kuna mtu alihama hapa, kwa hiyo akawa ameacha nyumba, kwa hiyo iko kwenye kiwanja.
Mm-mm. Ah, inauzwa.
Sasa ndo nimekuja nikiangalie, yani niangalie hiki tutakibomoa tu, yani hivi suni nikisha kiangalia, of course nimeona kama panafafaa hivi au unapaonaje?
Eh. Oh. Eh, wenyewe hapa ni pazuri, kupatengeneza panapendeza.
Aha, sasa cha kufanya hapa ni kuagiza malori wakaja wakapiga mjengo wa kike kwa ndugu yangu, yani unanichukuliaje mwanangu?
Nakukubali.
Sasa we sende mbali, uwe na mimi bwana, unaonaje?
Mm. Oh, niambie. Unanipenda?
Yani mimi yani nimeshakufa kwako, nimeshaoza.
Yes, unaonekana ni mtu wa type yangu, tunaendana kidogo.
Aha, yani mwanangu, si unajua zile, yani nikishakuwa na wewe haya hayo maswala yako sio yanakusumbua sumbua nini, yani hayo yote kwisha.
Eh. Okay, sawa.
Aha, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Light.
Ah, sasa mimi naitwa Choisa.
Oh, jina zuri kama wewe yani ulivyo.
AK Kabaka. Yani ukiwa kwangu yani nakwambia kila kitu kinakuwa sodakta, yani mashida shida yote yanakuwa maisha sawa.
Mm. Hata mi naona. We, sawa.
Aha, kwa hiyo unakaa mita hii au?
Mi nakaa town. Huku nimekuja tu nilikuwa napita huku na naenda kwa rafiki yangu.
Ah, sasa dada yangu, yani unaweza kanikumbatia kidogo?
Yes, naweza.
Aise, kweli eh?
Unanukia. Mm, spray yako nzuri.
Mtoto na mtoto mzuri sana umbika kweli.
Mm.
Hivi umezaliwa kweli au wewe umeshushwa?
Asante. Nimezaliwa bwana. Nani alishushwa? Nimezaliwa bwana.
Ah, kweli.
Mm, mm.
Lakini katika Tanzania hii hayumo. Yaani nimezunguka sana kwa Dubai, si Kenya, lakini sijawahi kuona kama wewe yani.
Kweli. Asante, asante.
I say. Kwa sasa mimi inabidi nikutafute sasa.
Mm.
Hujanipa namba lakini.
Kaka.
Ulikuwa unaulizia nani? Ulikuwa unaulizia kiwanja huko?
Piga. Kaka.
Huyu nani? Huyu nani?
Shaka kwambia.
Huyu nani?
Shakwambia tena mademu mtakisikia hapa. Yaani ushaharibu sasa.
Huyu.
Mm.
Huyu si mjamaa tu. Huyu niliyokuambia kwamba ni wa nini, ni wa nyumba yule
Kaka. Yaani shakwambia hapo ushaharibu ugali, uko na demu tu unasikilizia unachukulia poa mwanangu.
Wewe kaka, wewe umeisha.
Eh?
Huyu nani?
Ah, huyu.
Nimekuacha unapika yani ugali hapa, nimeenda kutafuta kuni kaka, ukiwa umefunika kwa ajili ya demu yani.
He?
Alafu ndo unasema ugali. Kwa hiyo kunidanganya kwako kumbe ndio ulikuwa unapika huo ugali.
See. Yaani umeharibu hapa yani ugali.
He?
Ulifunga.
Eh?
Kumbe kaka ni mwongo eh?
Sikia.
Unadanganya mtoto kumbe
Sikia usijua wapi kwanza.
wewe ni nani kwanza?
Nishaga kuambia mambo ya mademu, wanawake wapo, tafuta hela, tafuta hela, achana ubisho kaka.
Kumbe wewe ni mwongo. Huyu nani?
Nishakwambia ushaharibu hapa chakula. Eh?
Chakula?
Hivi unajua leo tunakula nini hapa?
Chakula?
Yaani umeona demu, sikia huyu yani huyu.
Chakula gani hapa? Chakula gani hapa mnapika?
Kwa tunapika ugali hapa, yani sisi hapa.
Kweli?
Ah, huyu swaga tu mwanangu. Hebu kaka ugali mwanangu kwanza umefunika hapa, yani sielewi, yani sielewi, nina njaa mwanangu, yani
Mimi siwezi. Kumbe wewe ni mwongo eh?
Amna.
Kaka, chakula ya mwanangu umeweka wapi chakula? Eh?
Chakula?
Ah, nisiongee nini mwanangu, nisiongee nini mwanangu?
Kumbe unaishi hapa? Wewe unaishi hapa kumbe?
Ah!
Wewe unaishi hapa? Niambie, wewe unaishi hapa?
Mwanangu we. Ugali wetu mwanangu, ugali yani umefunika kwa ajili ya mwanamke mwanangu, ugali huo mwanangu.
Mimi Asa mbona unanidanganya yote?
Mimi nimeenda kutafuta kuni mwanangu.
Shida nini?
Eh?
Eti kaka.
Eh?
Huyu nani yako?
Huyu brother huyu kabisa wa ndani huyu tumbo moja kutoka mimi, sema tu anaishi huko mjini, anakuja hapa tunakula, tunafanyaje hapa unaona hapa?
Kumbe wewe ni mshenzi.
Hapa ndo kibaruani kwetu hapa.
Ah?
Hapa naishi naye hapa huyu hapa tulikuwa tunasonga ugali hapa.
Wewe. Kumbe wewe ni mshenzi eh?
Mimi nilikuwa nimeenda kutafuta kuni yani.
Unanichukuliaje mimi?
Eh?
Eti unanichukuliaje mimi?
Hivi kaka, huwezi ukachukua kitu kimoja katika maisha, eh? Kikakujenga akili, wewe unakaria kudanganya yani wewe sijui umeumbwaje yani, eh?
Kwani unamdanganya ndugu yako?
Kwanza yani mimi nataka ugali wangu mwanangu, usinichukulie hivyo mwanangu kaka.
Alafu kumaliza
Kwanza ugali mwanangu yani
Ha? Yaani wewe kaka ni waovyo eh?
hey.
Unaishi hapo kumbe? Mbona hukuniambia? Eh?
Se hii yani huu chakula chetu unakiharibu kwa ajili ya mwanamke.
Nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini?
Hii mboga yetu hii chakula tulikuwa tunasonga ugali hapa.
Ndio mnakula hivi? Mnakula ya mauchafu? Ha?
Eh?
Kaka mimi utanipa ugali wangu bana.
Unakula mauchafu. Unakula mauchafu.
Yaani mimi siwezi kuharibiwa chakula wakati yani isee.
Bwana.
Kwanza mnijui nyie. Hamnijui, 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 hamnijui nyie.
Bwana wa kwenu huyo, kwani yeye amekutolea wapi? Kwani ni mwongo amekujulia?
Chakula chetu hiki.
Mimi simekuta hapa.
Kwanza nyie
Wewe unavyoona mimi naweza
Kumbe mnanidanganya mimi, si ndio?
mnifahamu eti.
nikalaya maugali haya.
Nisiwakute hapo.
Huyo labda ananifananisha.
Nyote nisiwakute hapo.
Ah bwana, unanizingua bwana. Mimi siwezi kuwa na wewe. Mwongo hivi.
Yaani hapa isee, yani mtu hapa mimi na ugali wangu yani hauwezi haribika hivi bado mpo eti yani nyie.
Nini? Eti kuka nini? Mimi nilikuwa nakuona wa maana sana, kumbe mshenzi eh.
Wanye mwanangu. Oya. Aisee, yani mimi shakamwambia huyu achana na mambo ya mapenzi. Eh? Tafuta hela, wanawake watakutafuta, ukishapata hela hapo tushaharibu mboga hapa aisee yani.